Katika kile kimeonekana kama pigo kwa spika wa bunge la seneti Amason Kingi, viongozi wa chama chake Pamoja African Alliance PAA wamehamia chama cha Chungwa ambacho kimekuwa kwenye dhamira ya kujiongezea umaarufu kabla ya uchaguzi wa mashinani na uchaguzi wa mwaka 2027.
Atafuatiwa na Christine Zara.
Viongozi hao waliokaribishwa ODM na kinara Raila Odinga walidai kuwa afisi za PAA katika kaunti ya Kilifi hamna aliyebaki. Funguo za PAA zimekabidhiwa uongozi wa ODM.
Tayari ofisi zote tumeshazifunga, na baba, tulikuwa tunakupatia funguo za ofisi zote za PAA Kenya mzima. Tumezifunga na funguo ndio hizi hapa.
Kwa maisha yangu mafupi ya kisiasa, tendo ambalo limefanyika hapa mimi sijaona siku nyingine, kwamba mumehama na kuhama na vyombo vyote. Unajua sijaona hilo mimi. Na saa Nyundo alivyozungumza, nyundo ndio hujenga paa, na tena hiyo hiyo nyundo ndio huondoa hiyo paa.
Hata jukwaa la kuzungumza halikuachwa nyuma walipohamia chama cha ODM katika hatua iliyomwacha Spika Kingi bila wanachama.
Yule ndugu yetu ambaye mimi pia ndugu yangu wa karibu, karibu sana, karibu sana, sijui usingizi utapatikana leo.
Uongozi wa chama cha Pamoja African Alliance umedai kiongozi wao Kingi aliwatelekeza na kujali maslahi yake binafsi.
Tangaza ni kwamba PAA ilivyoenda Kenya Kwanza, mambo ya inclusivity ilirushwa kwa dirisha ikapotea.
Chama hicho chenye makao yake makuu ndani ya kaunti ya Kilifi kilijiunga na muungano wa Azimio kabla ya kujiunga na Kenya Kwanza.
Tukakubaliana na yeye, tulikuwa tunazungumza na yeye na Bwana Joho. Tumeketi naye kwa nyumba ya Bwana Joho hapa kwa karibu masaa 5. Tukakubaliana na yeye, basi wewe enda unda hiyo PAA yako, lakini ukikubali kuja kwa Azimio sawa sawa.
Lakini katika ufichuzi mpya, maafisa wa chama wanamshutumu Kingi kwa kuwaweka gizani kuhusu ajenda yao katika Kenya Kwanza.
Sisi tulifanya kugusishwa handball. Sisi sikupenda. Moyoni mwetu tulikuwa na wewe, lakini tukafanya kugusishwa hiyo handball. Lakini ninaamini katika chini ya moyo wako wewe Baba unatusikia katika hilo.
Hatua hii ya kisiasa inatarajiwa kubadilisha mkondo wa kisiasa kaunti ya Kilifi na eneo la Pwani. Kilifi ina idadi kubwa zaidi ya watu kati ya kaunti zote za Pwani. Wasiwasi wao walioangazia ni kushindwa kwa Rais William Ruto kutimiza ahadi zake za kampeni.
Juzi tu mliona pale Voi Mwatate manyumba yalivunjwa na serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kama mimi mwanzilishi wa chama cha PAA na tumetengeneza serikali na watu wetu wanavunjiwa nyumba, nitakaa katika nyumba hiyo kweli mimi?
Kufifishwa kwa chama cha Pamoja African Alliance kumetokea wakati ambapo Odinga anatazamiwa kupiga kambi ya wiki nzima eneo la Pwani kuanzia Jumatatu ijayo.
Si serikali ijue leo kama paa limevunjika na limerudi nani?
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.
ODM.